Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameitaka Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kuzifanyia kazi haraka baadhi ya kero za Muungano ambazo hazijapata ufumbuzi kwa muda mrefu sasa. Wamesema ipo haja sasa kwa serikali zote mbili, ya Muungano na ya Zanzibar, kukaa pamoja na kujadiliana ni muda gani watazimaliza kero zote za msingi kwa maslahi ya wananchi wake. Zaidi tumsikilize Mtumwa Saidi.
Wakichangia hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, wamesema ni vyema serikali kuwakutanisha wajumbe wa baraza hilo na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumzia mambo ya uwepo wa muungano ili kutoa mwanya baadhi ya wabunge kubeza muungano huo.
Anaitwa Kesi. Huyu ni kero ya Muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wewe ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi naomba nikiwa mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa CCM, naomba huyu Kesi aitwe kwenye kikao cha kamati kuu, ahojiwe, aulizwe maneno yake, aseme mbele ya Dr. Shein. Kwa sababu leo Kesi anapozungumza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar anahisi kama yeye kwake ni kero, mtihani.
Zanzibar uchumi wake mdogo. Nataka niseme tena, Mheshimiwa Hamza amezungumza. Leo umevaa 10 ya kanga unakamatwa. Sasa ndugu zetu hawa wa damu wanafika pahala hatuwaelewi kwenye uchumi wetu huu mdogo. Uchumi wa visiwa ni uchumi mdogo sana.
Aidha, wajumbe hao wameitaka serikali kutoa ufafanuzi juu ya maradhi ya homa yaliyoingia visiwani Zanzibar, kwani tayari yameshawaathiri wananchi wengi.
Tunataka taarifa ya serikali. Je, haya maradhi yanaambukiza au yanakuja vipi? Kwa sababu utamaduni wetu mheshimiwa, mtu akiumwa ukenda hospitali ya Mnazi Mmoja, kitanda kimezongewa na watu 10.
Mimi nataka tu niwaambie kwamba waendelee kufata kanuni za afya. Maradhi haya yanaambukizwa na mbu, hayaambukizwi na sisi wenyewe binadamu, pengine kula pamoja, kulala pamoja, kuvuta hewa moja au vipi, yanaambukizwa na mbu.
Wajumbe wa baraza hilo wameiomba serikali kuwapatia vifaa vya uhakika wavuvi ili waweze kuvua katika bahari kuu na kuongeza soko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kupitia samaki wanaovuliwa hapa Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.